Eyo, hii ni Starbrand TV kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, na pia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kunakuwa kuna vipindi tofauti tofauti. Cha kufanya ni wewe kubinya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. E bwana, leo mimi nataka nikusogezee mchongo mmoja ambao unatamba na upo moto kutokea nchini Tanzania na umezua gumzo kubwa sana kutoka kwa mashabiki pia kwa wadau mbalimbali ambao wanafuatilia sanaa ya muziki. Sasa mimi nataka nikusogezee, kama utakuwa umesikia hili neno, inawezekana likawa sio geni kwako kwa siku ya jana na siku ya juzi na kuamkia leo asubuhi, ambalo linaitwa MIRABAHA ambalo limefanyika jana katika tamasha ambalo lilihusisha wasanii tofauti tofauti kutokea nchini Tanzania ambalo liliandaliwa na COSOTA, na nafikiri mnaelewa nikisema COSOTA ni baraza ambalo linawasimamia wasanii na linawaongoza katika sehemu mbalimbali za kisanaa. Sasa COSOTA kama COSOTA wao waliamua kuandaa tuzo au kwa namna tuseme kiuswazi uswazi unaweza kusema kwamba ile kazi au kazi ya sanaa imeanza kuonekana kwa Tanzania kwa wasanii ambao wanafanya mziki. Sasa kuna malipo ambayo wasanii walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuonyesha au ya kuwapa nguvu ili waone kwamba mziki wao unawapa mapato. Sasa kuna listi ambayo ilikuwepo na hiyo listi ndio imezua gumzo la MIRABAHA kutoka katika mitandao ya kijamii kutoka kwa wadau pia ambao wao wengine kila mtu anatoa komenti zake tofauti tofauti kwamba bwana hawajaweka haki hawa hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nataka nikusogezee moja ya ratiba au watu ambao walitajwa katika listi na kupewa hizo hela ambazo zilikuwa zimeandaliwa na COSOTA. Sasa msanii Alikiba yeye alijishindia milioni 7 na laki 5 na kitu, ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza au msanii wa kwanza kupata hii hela, na ndio unaona ndio msanii ambaye amepata hela nyingi kuliko wasanii wengine. Afu pia katika kuangalia hapa nimeona kama msanii Rose Muhando pia alipata hela nyingi sana, kwa sababu yeye alipata milioni 5 na laki 7 na kitu. Alafu alifuatia Ibra ambaye wa Konde Gang ambaye yeye alikuwa na milioni 4 na laki 5 na kitu. Alafu pia hapa niliona pia akafuatia Nandy ambaye yeye alipata milioni 2 na laki 6 na kitu. Bila kusahau alifuata msanii chipukizi ambaye anaitwa Sarafina, nafikiri wote tutakuwa tunamfahamu. Yeye alipata milioni 1 na laki 8 na kitu. Bila kusahau pia Maua Sama, yeye alipata milioni 1 na laki 3. Sasa ukiangalia vizuri hapo pia na wasanii wengine wao walijishindia pia hela tofauti tofauti. Lakini na AY, bila nimemsahau AY, yeye pia alipata hela nyingi. Yeye alipata milioni 5 na laki 6. Sasa ukiangalia listi vizuri hapa utagundua kwamba kuna baadhi ya wasanii wao hawajatajwa ambao ni wasanii wakubwa na wana nyimbo kali ambazo zimeenda kimataifa, so East Africa tu kimataifa. Mfano ukiangalia nyimbo ya Zuchu ambayo yeye binafsi nafikiri mwaka jana ndio nyimbo ambayo ndio nyimbo ya taifa inasemekana, kwa sababu ili trend sehemu kubwa sana na ndio nyimbo yenye viewers wengi sana ukiangalia kwa mwaka jana, ambayo Sukari. Sukari unajua ukiangalia ni nyimbo ambayo iliingiza viewers wengi na ilikuwa nyimbo ya kimataifa na ndio ilikuwa nyimbo kubwa sana. Pia bila kusahau ukiangalia Harmonize naye ametoa ngoma ambazo zilitrend sana mwaka jana, kama ile nyimbo ambayo alitoa Ananikosha. Nafikiri ni nyimbo ambayo ilitrend sana, ni nyimbo kali sana, na baadhi ya nyimbo ambazo yeye alikuwa akizitoa. Na pia bila kumsahau Diamond Platnumz, yeye alitoa ngoma nyingi sana nafikiri ambazo zilikuwa kimataifa pia. Marioo pia yeye alitoa nyimbo kali na wasanii wengi sana ikiwemo Mbosso, Rayvanny na wasanii tofauti tofauti ambao wao walitoa ngoma nyingi tu, lakini nashangaa kwenye listi hiyo hawakuwepo, na ndio kilichofanya wadau wao kuchukua maamuzi ya kujitolea maamuzi ya kwamba inawezekana kama kuna kitu kimefichwa hapa, kwa sababu ukiangalia hata hawa wasanii ambao wamepata hii hela Kutoka COSOTA kama msanii kama Nandy, yeye alipata milioni 2 na laki 6 na kitu. Afu Ibra kapata milioni 4 na laki 5 na kitu. Sasa ukiangalia hapo, ukiangalia Nandy ni msanii mkubwa na ametoa hit song nyingi, lakini yeye kapata milioni 2 na laki 6. Ukimwangalia Ibra hapa, yeye amepata milioni 4 na laki 5. Hapo utagundua kitu, nafikiri na hiki ndio kimewafanya wadau wengi kuwa na maswali mengi. Na ukiangalia Alikiba yeye amepata milioni 7 na laki 5, na kwa maelezo ambayo yametolewa na COSOTA ni kwamba nyimbo zake zimechezwa sana mtaani na zimetrendi Tanzania na kote, yani East Africa na nini. Sasa mimi najiuliza swali kwa AY hapa, yeye ana milioni 5 na laki 6, hii imekuwaje hapa? Na nimeona wadau wengi wakicomment na wakitoa maneno tofauti tofauti. Kama ukimwangalia Baba Levo hapa, yeye alikuwa anamponda sana. Nimeona Marioo pamoja na Rayvanny, anasema Rayvanny yeye naona hapa amemtania sana hapa. Ukisoma hapa vizuri utakuwa unaelewa. Na pia yeye Marioo nakumbuka juzi kati aliongea katika interview kwamba yeye zingetokea tuzo za Tanzania basi angechukua tuzo nyingi sana, lakini huwezi amini kwenye hizi hela ambazo zimetolewa na COSOTA yeye hajatajwa, yani hajapata mirabaha hata mmoja. Sasa sijui inakuwaje hapa. Sasa wewe comment yako ni nini kuhusiana na ile ambalo linaendelea mtandaoni, kuhusiana na hili ambalo wadau wao wanalipinga na wanaliwekea mashaka? Dondosha comment yako hapo, bila kusahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata notification zetu.